Karibu katika kipindi cha Gumzo la Vijana, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe kijana kutoa maoni yako, ushauri na mawazo yako kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana katika shughuli zao za utafutaji wa kila siku. Hapa utapata nafasi ya kuwasikiliza vijana wenzio wakitoa maoni yao, lakini hata wewe unayetusikiliza utapata nafasi ya kuchangia mawazo yako kupitia nambari ya simu 0759 013 547. Karibu ungana nami msimulizi wako Justin Kiuzu katika mada inayosema mwamko wa vijana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Usiondoke pembeni ya redio yako, ongeza sauti na muda kidogo nitarejea.
Sisi tuna uongozi wa uwezo wa kazi tu basi. Kama tunaye mtu mzima wetu, mzee wetu, kazi ya uongozi bado anaiweza, mashauri ya kuwashauri vijana bado ana uwezo huu, tunaendelea naye. Na hatuwezi tukakubali mtu akasema, ala, mbona mmesema wang'atuke? Ang'atuke kwa nini bwana? Huyu ana uwezo mzuri sana, anaendelea, ataendelea katika uongozi. Lakini tukubali hivyo. Nchi hii si ya viongozi, nchi hii ni ya wananchi milioni 16. Na viongozi hawa wana uwezo kutuumiza au kutusogeza mbele, wana uwezo wa kukwamisha mambo, wanakaa na majambazi, hawatusaidii kitu. Tunayo nafasi nzuri. Kama viongozi fulani ni wabovu tunawatoa, wengine si wabovu, lakini si wabovu, si wabaya, lakini ni watu wazima. Uwezo wao sasa umepungua. Tusiwaonee haya wazee. Mambo ya nchi hayana haya. Hapewi mtu kura ya kuongoza nchi mtu hapewi kwa haya hata kidogo. Unamnyima mwanao kura, unampa mwingine, kwa sababu unajua mwanao hawezi kuongoza nchi, huyu mwingine anaweza kuongoza. Hiyo ndivyo tunavyofanya. Kura hazina haya, hazina urafiki, hazina ujamaa. Tunachagua viongozi ambao tunajua shabaha yetu tunayo. Kwa kutokana na shabaha hii tunachagua viongozi wetu. Mzee wazee, kama tungekuwa tunapigana vita, haya najisemea tu, kama unapigana vita Napigana vita uje umpe mtu ujemadari kwa kumpenda, unaulizwa huyu hasa amempa ujemadari kwa nini? Unasema huo ni sura yake bwana, sura yake inapendeza sana. Anapewa mtu ujemadari kwa sababu ana uwezo wa kuongoza mapigano basi. Kwa hiyo wazee, nasema tutazamie mabadiliko, na anayeogopa awe ni mtu mbovu, kwa sababu hatuwezi kuacha watu viongozi wetu wana mazoea mazuri, wana uwezo wa kutusogeza mbele, tuwaache bure. Tunasema kuna kitu kinaitwa kung'atuka hata kidogo. Hili nimetumia maneno tu kueleza. Nchi nyingi zinaendelea na viongozi wao hao mpaka wanakuwa watu wazima miaka 70, miaka wengine kusema kweli nadhani wengine wanaendelea nao mpaka miaka 80 kama wana uwezo vyema. Wengine nadhani wanakaa tu. Kwa hiyo wazee, katika jambo hili tusibabaike, tusibabaike. Kwa hiyo ndani ya viongozi wetu wa zamani baadhi hawatachaguliwa tena, ama ni wabovu na wanajulikana, walevi, wazembe, marafiki wa majambazi, tusiwaonee haya. Ama ni watu safi tu, ni watu safi, lakini wakati wao wa kung'atuka umefika. Ndio, ndio, wakati wao kung'atuka umefika, uwezo wake wa kuendelea kutuongoza umefika, hawezi kuendelea kutuongoza. Tunamwambia basi kwa heshima, lazima iwe hivyo, tukubali iwe hivyo kwamba inatokea hivyo kiongozi. Mbona tunawapiga pensheni watu wengine? Si kwa sababu tunasema sasa amefanya kazi we mpaka uwezo wake umekwisha, na siku ile anapotoka tunampa na nishani, tunasema we long service, tunampa long service, ndio. Alafu anaacha, anapumzika, alafu anashika mtu mwingine mahala pake, tunaendesha nchi. Ni vizuri sisi viongozi wa zamani tukaanza kuwaona vijana Hii kizazi kipya kinaanza kushika shika nafasi wanazo kidogo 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 kidogo, tunawaona kwa macho yetu, mnafurahi, mnasema lo, unaona vijana wanavyoendesha. Kesho na kesho kutwa tutakapong'atuka, wanashika hawa. Uwezo wao wanao, na uwezo wao mmeuona, na nyinyi wenyewe mmefanya kazi nao, mmewaona uwezo wao. Sio mnakaa mnasema nyinyi saa yenu bado, saa yenu bado. Sasa wazee, nataka kusema la ajabu gani nimesema? Hata watu wanatishika sana. Kwanza vijana wakorofi, vijana wanachoka, vijana wanasema mzee amesema, mwalimu amesema, sasa wazee basi. Nimesema saa ngapi mimi? Ningesema wazee basi, mimi ningekuwa wa kwanza kutoka. Wao wazee hao. Sasa mimi nitajipalia makaa bure, nianze kusema wazee sasa basi, na mimi ndio chairman wa CCM unaanza kukolea, mara niseme wazee basi. Sijasema hivyo, sijasema hivyo. Lakini nasema katika kundi letu hawa wengine wameshachoka, tusione haya kuwaambia wapumzike. Katika kundi letu hili hili wengine wameshachoka, tusione haya kuwaambia wapumzike. Katika ngazi zote, katika ngazi zote, tangu balozi wa nyumba kumi mpaka kufikia National Executive, tangu balozi wa nyumba kumi, tangu pale pa balozi wa nyumba kumi mpaka hatua zote hizi mpaka kufikia National Executive, kuna wenzetu wamechoka. Tusione haya, tusione haya kumwambia wewe umechoka bwana, eh? Kwa hiyo lakini asiyechoka anaendelea. Vile vile katika kundi la vijana wapo wanaoweza kushika madaraka, wako tangu hatua ya nyumba kumi pale, wapo vijana wanaoweza kushika uongozi tangu ngazi ya nyumba kumi mpaka kufikia National Executive. Wako vijana wanaweza katika hatua mbalimbali, tutakuwa nao katika nyumba kumi, kutakuwa na watu wazima na vijana. Katika hatua inayofuata kuna nyumba kumi na vijana. Katika hatua inayofuata kuna nyumba kumi na vijana, na wote tunawachagua kwa uwezo wao, si kwa ujana wao, si kwa uzee wao, wote tunawachagua kwa uwezo wao tangu hatua. Sasa tukiifanya kazi hiyo vizuri katika kila hatua kwenye nyumba kumi, na hasa hapo kwenye nyumba kumi hapo, na hasa hapo kwenye nyumba kumi, kwa sababu wa nyumba kumi hawa ni wachaguzi wa viongozi wengine, wanachagua viongozi wa hatua za juu yao hawa. Ukichagua wabovu wanakuchagulia wabovu. Kwa hiyo tujitahidi wazee, tujitahidi. Mimi sikusema jipya, kusema kwamba vijana tunao vijana ambao wanaweza na wao kuanza kushika hatua za uongozi tangu nyumba kumi kumi katika ngazi zote hizi mpaka kufikia National Executive. Vijana hawa kama wapo wapate nafasi, na hakika wapo, na hakika wapo, wapate nafasi na wao katika hatua zote hizi, nyumba kumi, kwenye kata hapa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye National Executive. Watu wazima na vijana tuchanganyike. Uongozi huo utakuwa uongozi mzuri, na wote wachaguliwe kutokana na uwezo wao.
Uchaguzi wa serikali za mitaa hufanyika kila baada ya miaka 5 ukihusisha viongozi wa vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Uchaguzi huu ambao unawahusu wananchi wakazi wa vijiji, mitaa na vitongoji ulianza kwa zoezi la uandikishaji katika daftari la wapiga kura wakazi katika maeneo ya vitongoji na mitaa, na baada ya hapo wagombea wenye nia ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi walipewa nafasi ya kuchukua fomu na kisha kuzijaza na kuzirejesha. Baada ya uchambuzi, wagombea wenye sifa walitangazwa.
Tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2024 ni zoezi rasmi la upigaji kura kuwachagua viongozi katika nafasi mbalimbali zinazowaniwa. Mada yetu ya leo inasema mwamko wa vijana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Karibu ungana nami msimulizi wako Justin Kiuzu ili uweze kusikiliza vijana wakiwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mada yetu ya leo. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kupitia nambari ya simu 0759013547, 0759013547. Karibu.
And more to desire to soar.
Katika laini ya simu tuko naye Bwana Geoffrey Mkumbwa, kijana mwenye weledi na uzoefu wa kutosha katika kusimamia majukumu kadhaa ya uongozi kwa nafasi mbalimbali, akifafanua mwamko wa vijana katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Lakini pia upande wa pili tutakuwa naye kijana mwenzetu huyu ndugu Matthew Singau, yeye pia akiwa na uzoefu katika kushiriki kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika maeneo tofauti tofauti, akitueleza changamoto na mambo ambayo ama yanawasukuma vijana kuwa na mwamko wa kuwania nafasi mbalimbali za uongozi hasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Vile vile tutakuwa naye ndugu yetu huyu kijana pia Bwana Kulwa Shilonde Mafuru, mwenyekiti wa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda katika kijiwe cha Tukuyu mjini, yeye akitujuza namna vijana wa vijiweni hasa katika kundi analowakilisha walivyopata hamasa ya kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Karibu.
Some days you feel like you're swimming.
Tukianzia kwako Bwana Kulwa Mafuru Shilonde.
Ndio.
Kundi kubwa la vijana wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali. Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ni kundi kubwa la vijana ambalo wamejikita katika usafirishaji wa haraka wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wewe ukiwa kama mwakilishi wa kundi hili kubwa kabisa la vijana, tupe uelewa wenu katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024, kwamba je, katika kijiwe ambacho wewe ni mwenyekiti na unawakilisha kundi hilo la vijana waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda, ni asilimia ngapi ya waendesha pikipiki ambao wamejiandikisha katika daftari la wapiga kura na wameshiriki kikamilifu kwamba wanaweza kuchagua na hata kuchaguliwa kuwa viongozi katika serikali za mitaa? Karibu.
Asante. Kwa upande wa kijiwe cha kwangu hapa Tukuyu mjini, kwa kweli kujiandikisha wamejiandikisha kwa idadi kubwa sana. Kusema kama ni 100%, kwa sababu kwenye wakati tunaanza kujiandikisha hapa, hata zile kauli za utani utani, usipojiandikisha watu wanasema wewe Marawi, kwa nini haupo kwenye daftari la makazi na nini. Hivyo watu wamejitoa sana, wamejiandikisha sana sana. Labda tu changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye nafasi za kugombea, sijatoa hata mmoja kwa mwaka huu kuwa mgombea kwenye hizi serikali za mitaa.
Naam. Naam.
Hiyo ndo limetupiga pembeni. Japo tumejipanga siku nyingine lazima wataingia wa kutosha, kwa sababu tunazidi kuelimishana na nini, na uchaguzi huu umekuwa tofauti na uchaguzi ambao ulipita wa serikali za mitaa. Hivyo kidogo uliwarudisha watu nyuma kwa kuhofia sijui ni kukatwa, sijui kuonekana hujui kusoma. Hivyo na naamini siku ijayo tutajipanga sana.
Naam, naam.
Tutajipanga sana.
Ndio ndugu Kulwa Mafuru, sasa
Naam.
umesema kwamba watu pamoja na kundi lako ambalo wewe unaliwakilisha kama waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda kwamba mmejiandikisha kwa kiasi kikubwa sana cha kutosha, na umetuambia hapo kwamba katika nafasi ambazo zinagombewa kwa ngazi za kijiji, mtaa na vitongoji, kwamba katika kijiwe chako hakuna watu ambao wamejitokeza kuwania nafasi hizo, lakini umetueleza kwamba vijana wamejitokeza kwa wingi kujiandikisha katika kupiga kura.
Sasa je, hizo nafasi ambazo zinagombaniwa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa, maana kwamba tukianzia katika ngazi ya kijiji, mtaa na vitongoji, nyinyi kama vijana hasa katika kundi ambalo unaliwakilisha, mnazifahamu vizuri hizo nafasi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndio, kwanza tunaamini kabisa serikali za mitaa ndio chachu ya msukumo wa maendeleo.
Naam.
Tunalitambua hivyo hivyo, kwa kweli tunazijua kabisa hizo nafasi zina umuhimu mkubwa sana katika serikali.
Turudi kwako Bwana Geoffrey Mkumbwa.
Ndiyo.
Kumekuwa na nafasi mbalimbali ambazo vijana wanapatiwa katika kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi, kiasi kwamba inaonekana vijana wameaminiwa. Wewe kama kijana ambaye una uzoefu wa kutosha katika kushika nyadhifa mbalimbali, na hasa tukizungumzia swala hili kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba 2024, unauonaje mwamko wa vijana katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi?
Asante sana. Kwa kweli mimi nilivyoliangalia hili swala ni mwaka wa kipekee, naweza nikasema ni mwaka wa pekee ambao ukiangalia tangu zoezi la uandikishaji lilivyokuwa linaendeshwa mpaka kuelekea tarehe 27 ya uchaguzi, nimeona kuna mwitikio mkubwa sana wa Watanzania na hasa vijana. Tofauti na miaka mingine ya hapo nyuma, kulikuwa na notion ile ya kwamba nitaenda kuchagua nani, yaani kulikuwa na ile kubeza masuala ya kwenda kushiriki chaguzi. Lakini safari hii tumeona vijana mtaa kwa mtaa wanazunguka kwa ajili ya kuhamasishana kwenda kuandikisha kwenye daftari la mpiga kura la makazi. Lakini pia imeonekana namna ambavyo watu wamejiandikisha. Ukisoma kwenye mbao za matangazo, rika la vijana kwa tarehe zile za kuzaliwa, ukisoma unakuta kwamba kumbe kuna vijana wengi sana waliojiandikisha. Kwa mimi ninavyoliona, naona tu dalili zinaonyesha wazi kwamba vijana kuelekea uchaguzi mwaka huu, serikali za vijiji na mitaa wamedhamiria na wanaonekana wengi watajitokeza kwenda kupiga kura. Lakini ukiachana na kupiga kura, bado naona kuna maeneo mbalimbali nilimopita, inaonekana kuna vijana wengi wamejitokeza kwenye nafasi mbalimbali za kuomba uongozi. Kwa mfano, ukirejea vijiji vya, nimeangalia maeneo ya Kiwira kule, nimeona kuna vijana majina yaliyorudi, unaona kabisa huyu ni kijana. Lakini ukienda huko Malindo huko Kapugi kule kuna mwenyekiti wa kijiji anayegombea kwa Chama cha Mapinduzi ni kijana, kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo naye ni kijana. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo vijana wameamua kulitumikia taifa lao na wako tayari kuwatumikia wananchi. Kwa mwamko ulivyo mkubwa namna hii unaonyesha wazi kwamba vijana wanaelewa nini maana ya uchaguzi wa tarehe 27.
Naam. Asante sana kwa ufafanuzi wako mzuri. Umeonyesha jinsi gani ambavyo unafuatilia na kufahamu masuala haya mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika hapo tarehe 27 Novemba 2024. Bwana Matthew Singau.
Naam.
Mwamko wa vijana katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unasukumwa na mambo kadhaa mengi sana, labda ambayo vijana wanapenda au wanatamani yafanyike. Unaweza kutuainishia baadhi ya changamoto au mambo ambayo yamewasukuma vijana kuwa na mwamko na kujitokeza kwa wingi kama jinsi alivyosema hapo Geoffrey Mkumbwa kushiriki kikamilifu katika zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa, naungana na waliotangulia kusema. Kwanza, kundi kubwa lililojiandikisha katika daftari la makazi, kwa maana ili wapate fursa ya kuchagua viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa ni vijana. Na asilimia kubwa Waliojitokeza katika kugombea nafasi hizi za uongozi ndani ya serikali za mitaa ni vijana. Nichukue mfano mdogo tu. Jana nimepata fursa ya kuhudhuria uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kata ya Lufilyo katika vitongoji na vijiji vyote na wajumbe wale wa serikali za vijiji, 99% waliogombea na kupitishwa kwenye chama chao ni vijana. Sasa tunakuja kuangalia nini kikubwa ambacho kimewasukuma kugombea nafasi hizi. Kwanza ni fursa. Kwanza tunasema ni kikatiba tunasema wana haki yao ya msingi kama wananchi. Lakini jambo lingine tunasema ni changamoto. Hizi changamoto vijana wameshatambua changamoto zilizopo katika maeneo yao, kwao zinakuwa ni fursa. Maana yake wanabadilisha zile changamoto kama fursa. Maana yake wanakwenda kuzibadilisha zile fursa, mimi zile changamoto kuwa ziwe fursa katika kuhakikisha kwamba wanazileta zile fursa karibu na wananchi, lakini kwa ajili ya maendeleo. Nitolee mfano mmoja mdogo. Kuna mikopo ya 10% ya vijana, wanawake, lakini na wenye ulemavu. Hawa vijana wameshaiona changamoto wanayokumbana na vijana wakina mama na watu wenye ulemavu katika maeneo yao. Maana yake tayari kwao wanakwenda wakiwa wanajua fursa mojawapo ya kuwakomboa, ya kuitumia kwa ajili ya kuwakomboa hawa vijana, lakini wanawake na wenye ulemavu, ni pamoja na kuhakikisha kwamba fursa ya mikopo ya 10% hii inatumika kwelikweli, kwa sababu tayari wanajua na wanafahamu wataanzia wapi. Kwa hiyo mimi niseme kitu kikubwa kilichowasukuma vijana hawa kugombea nafasi za uongozi ndani ya serikali ni kuzitumia fursa zilizopo katika maeneo yao kwa ajili ya maendeleo ya kwao na jamii kwa ujumla.
Naam. Asante sana, asante sana Bwana Matthew Singau. Nirudi kwako Bwana Kulwa Mafuru. Umemsikia hapa Bwana Geoffrey Mkumbwa pamoja na Bwana Matthew Singau wakieleza jinsi mwamko wa vijana walivyojitokeza kwa wingi katika kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini pia wamezungumzia kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo vijana wanazipata. Nyinyi kama vijana, hasa katika kundi ambalo unaliwakilisha, waendesha pikipiki hawa almaarufu kama bodaboda, ni fursa gani ambazo mmeziona na mmepata mwamko kama jinsi ambavyo umetuambia kwamba mmejitoa kwa 100% kujiandikisha katika daftari la wakazi ili muweze kupata fursa ya kupiga kura kuwachagua viongozi katika serikali za mitaa?
Ni kweli ama matatizo yapo toka mwanzo, kwa sababu tulipokuwa tunawatumia wazee kutuwakilisha huko, changamoto tunakutana nazo zinakuwa ni kubwa mno. Hiyo mikopo unakuta kweli inatoka ya vijana, lakini unakuta wanaochukua sio vijana, lakini tuna uhakika tukituma vijana watatupa sisi vijana wenzao, tutapata hiyo mikopo. Sababu changamoto zinakuwa ni kubwa sana unapokuwa wanaotuwakilisha ni watu wazima, alafu nyie vijana mnahitaji. Hata ukiangalia idadi kubwa ya saizi ya watu, asilimia kubwa sasa kumekuwa vijana ni wengi. Hivyo nao wanatakiwa tuzame kama vijana wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu ndio wengi waliopo sasa.
Naam.
Wazee wamepungua sana, hivyo vijana ndio wanatakiwa waitikie.
Naam.
Hatutakuwa na vikwazo. Vikwazo sasa vitana kwa sababu tu ya wale wazee, unakuta vitu vingi wanakuwa wanafuatafuata taratibu zingine za kutukwamisha tu. Mnaleta hicho na kwambia kigezo hakijakamilika, sina, lakini tunaamini akienda kijana mwenzetu atatusaidia tu pale tunapokuwa na matatizo na nini.
Naam, wewe kama mwakilishi wa kundi hili la vijana au, lakini umesimama katika kundi ambalo ni maarufu sana hasa katika maeneo ya mijini kama hapa Tukuyu. Hebu Tuambie, je, una uzoefu katika vijiwe vingine kwamba kuna mahali ambako vijana wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali tofauti na kijiwe chako?
Wengi sana, wengi wamejitokeza sana, hata kama tuna kwenye serikali za mitaa, hata kwenye vyama hivi vya siasa kuna vijana wapo ni viongozi wadogo sana, wana umri wa chini, unakuta ni makatibu kata wa vijana, wengine ni wenye viti wa vijana.
Naam. Naam.
Unakuta hizo nafasi karibia zote kwenye vyama vya siasa wamo.
Naam, naam.
Wapo hata kwenye vyama tena vyote, sio vyama tu hivi viwili, mpaka kuna vyama vichanga kabisa unakuta vijana wamekimbilia huko.
Naam, naam. Asante sana. Geoffrey Mkumbwa, wewe kama kijana mzoefu ambaye pia umewahi kushiriki na kuhudhuria matukio mbalimbali yanayohusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana vijana, ikiwa vijana watajitokeza kwa wingi kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowataka ambao wanaamini kwamba watawasaidia kuleta maendeleo katika maeneo yao, je, unafikiri kwamba hii itaongeza nguvu ya vijana katika kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo? Kwa sababu hapo nyuma tumekuwa tukiona vijana wakiwa katika mstari wa nyuma sana kushiriki katika shughuli za maendeleo. Maeneo mengine wanapoitwa vijana kwenda kushiriki kwenye shughuli za maendeleo au shughuli za zinazohusu wananchi wa eneo fulani, wanaojitokeza ni wakina mama, wazee pamoja na makundi mengine ya wanawake. Sasa vipi kuhusiana na hili kwamba hili swala ambalo linaonyesha kwa sasa hivi vijana wamejitokeza kwa wingi itapelekea sasa vijana kuwa mstari wa mbele katika kushiriki shughuli za maendeleo?
Asante sana. Hii kitu kinasawiri ukweli kwamba vijana wameamka, sio kwamba wanataka kujaribisha. Vijana wamedhamiria kulisaidia taifa. Vijana wameamka, sio tu kwamba wanataka nafasi. Wakati mwingine mahali pengine ni wazee wamesimama, lakini vijana wana imani na wale wazee, bado nakuta wanatoa sapoti kubwa sana kwa watu wazima ambao wamekuwa wakiongoza maeneo mbalimbali. Lakini ninachokiona kwa vijana, mwamko huu unaenda kuleta tija sana kwa taifa, kwa sababu vijana wakiamka ni rahisi sana kuyafikia maendeleo kwa uharaka zaidi kuliko vile mwanzoni vijana walikuwa ni watu wa kususia susia, mara walikuwa ni vijana wa kupinga pinga jambo mnapolileta linakuwa linaleta upinzani zaidi. Lakini safari hii tunaona wazi kwamba vijana wana imani na serikali yao. Pengine hii ni chachu inayotokana pengine na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kwenye zile 4Rs ambazo zinaonyesha wazi hili taifa sasa ni taifa la wote, ni taifa la mazungumzo, ni taifa la maridhiano. Wanaona matunda ya maridhiano, hawaoni mivutano ambayo pengine siku za nyuma ilikuwa imezoeleka sana, kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za mikoa, majimbo, lakini mpaka ngazi za vijiji na mitaani huko. Sasa imefika mahali serikali inaonekana kumbe ni serikali ya wote, na ndio tafsiri halisi ya kwamba serikali ya demokrasia kweli ni serikali ya watu. Sasa tunaona wazi vijana wanapojitokeza, kuna viashiria vya moja kwa moja vinavyoonyesha kwamba wako tayari kuingia field, kuingia kwenye kazi ili kuweza kulisaidia taifa kuliletea maendeleo kuanzia ngazi za mitaa.
Naam, naam. Kwa tafsiri hiyo sasa, manake unataka kutueleza kwamba nafasi ya vijana ni kubwa zaidi kwa sasa kuliko nafasi ya wazee?
Hapana, nafasi ya vijana hatuwezi kusema ni kubwa zaidi kuliko wazee. Wote wanategemeana, ila tunaona kabisa vijana, kitendo cha mwamko huu kuingia moja kwa kujitolea kwa nguvu zao, kwa akili zao, tunaona wazi kwamba wametambua kwamba hili ni taifa lao, na hivyo basi kwa kuongezeka nguvu ya vijana inayoonekana kwa sasa inaonyesha wazi kwamba spidi ya maendeleo ya taifa letu inaonekana inaenda kuongezeka sana, kwa sababu mwanzoni ilikuwa vijana ndio walikuwa wanaaminika kwamba kazi yao ni kupinga kila kitu tu, hata kama ni ukweli walikuwa wanapinga pinga. Lakini sasa wamedhamiria kuiletea maendeleo taifa na kuleta changamoto kwa baadhi ya wale waliokuwa wamezoea kuongoza kwa mazoea tu. Wengi wanasema wazee, lakini hawakuwa wazee tu, wapo wengine walikuwa na rika la kati, watu wazima, lakini walikuwa wanaongoza Kwa mazoea. Sasa hivi vijana walivyoongezeka, mwamko ulipoongezeka, tumeona wazi watu wanaanza kunyoka kwenye ukweli na wanazidi kusonga mbele. Kwa tunavyoona vijana wanajitokeza, tunaona wazi kwamba ni chachu tu inaenda kuongezeka, lakini sio kwamba watakuwa bora zaidi kuliko mwingine, maana swala la uongozi ni swala la kujifunza kila siku. Kwa hata vijana pamoja na kwamba wamejitolea hivyo, lakini wanaendelea kujifunza misingi ya uongozi ili kesho na kesho kutwa waendelee na wenyewe kuwa viongozi wa hili taifa. Sasa nadhani tulizoea kusema vijana ni taifa la kesho, lakini tumeanza kuona vijana wameanza kuwa taifa la leo. Maeneo mengi tumeshuhudia vijana wako mstari wa mbele kuomba nafasi ya uongozi. Hiyo tayari ni tija kwamba anaenda kuwa sehemu ya kukimbiza maendeleo.
Naam. Bwana Matthew Singao,
Naam.
Umemsikia hapo Bwana Kulwa Mafuru, mwenyekiti huyu wa waendesha pikipiki, akizungumza kuhusiana na mwamko wa vijana, lakini pia umemsikia Bwana Geoffrey Mkumbwa hasa akigusia katika namna jinsi ambavyo vijana wamepata mwamko wa kutosha, na pia kwamba anasema hii itakuwa ni chachu ya maendeleo katika maeneo mengi ambako vijana wamejitokeza. Lakini pia kuna wakati vijana wamevunjika moyo ama kutokana na kupuuzwa au kutokukubaliwa katika jamii kutokana na mitazamo hasi ya jamii ama ni vijana wenyewe, na hivi kupelekea kutopewa nafasi ya kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Labda wakati mwingine pia inaonekana kwamba ni sababu za kutotimiziwa mahitaji yao ya msingi ambao wao kama vijana labda waliyahitaji yafanyike, na hii huenda ikapelekea ushiriki wao kwa baadhi ya maeneo katika zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa duni. Hapa tunazungumzia vijana ambao wamethubutu kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ama kwa namna moja au nyingine wameondolewa, lakini pia wale ambao wamejiandikisha katika maeneo tofauti tofauti, labda kutokana na changamoto ambazo wao walidhani kwamba zitapewa kipaumbele katika wakati huu wa kampeni, na lakini matatizo yao ama hayajazungumziwa kwa namna moja au nyingine. Unaishauri nini jamii na viongozi ambao wanaendelea na kampeni sasa hivi kwamba wawatizame vipi sasa vijana katika kipindi hiki cha sasa?
Nashukuru sana. Kwanza mimi ni shukuru jamii ambayo kimsingi imewaamini vijana, lakini kuamini kwanza kwa misingi ambayo imeiweka kwa vijana, kwa sababu hadi kijana anapata nafasi ya kuwania au kuthubutu kugombea nafasi ya uongozi ndani ya serikali, maana yake tayari kuna watu katika jamii wamemwamini kwanza yeye binafsi, kwanza binafsi yeye kujitambua, hiyo ya kwanza. Lakini kijana akishajitambua, maana yake jamii inakuja sasa kuongezea pale alipoonyesha mwanga yule kijana. Maanake kwanza niwashukuru kwanza vijana wenyewe kwa kujitambua na kujiamini kwamba wanaweza kufanya jambo katika jamii zao. Lakini na wengine au kundi la pili ni kundi hili la jamii sasa ambalo limekuwa likiwathamini vijana, limekuwa nao vijana na kuwaelekeza na kuwaonya na kuwaonyesha njia ambayo ni bora ambayo wanatakiwa wapite. Manake haya yote yamepelekea sasa vijana hawa kujiamini na kuthubutu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana jamii kama ambavyo wameanza kuwashawishi vijana, kuwafikisha vijana, waendelee kuwatia moyo katika kipindi hiki cha kampeni. Vijana hawa ambao wamepewa dhamana ya kupeperusha bendera za vyama vyao katika kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye serikali za mitaa, mimi niwaombe tu jamii, niombe jamii waendelee kuwaamini, wawape ushirikiano wa kutosha, wasiwabeze hawa vijana, kwa sababu kama alivyozungumza Bwana Mkumbwa, awali tulikuwa tunazoea kusema vijana ni taifa la kesho, lakini sasa vijana tumeona ni kuanzia leo wameanza kufanya vizuri, na ndio maana hata katika serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewaamini vijana wengi sana. Kwa hiyo maana yake tunaanzia hapo tu kwamba kama rais anawaamini vijana katika kutekeleza majukumu makubwa ya serikali katika nchi hii, maana yake hata hawa vijana walioko katika jamii yetu ambao hawajapata fursa katika Serikali kuu, maana yake wanaangalia kuna mwanga ambao unaonyeshwa na rais wetu. Maana yake rais anatutia moyo kama vijana, anatutia moyo sana, na ndio maana kupitia jamii yetu sasa na kiongozi wetu mkubwa, maana yake unakuja sasa, unakuja unapata kitu ambacho dream kwamba vijana si kwamba wameamua ili mradi wameamua, hapana. Kuna misingi iliyowekwa na jamii na serikali yao, ndio maana wamepata fursa kubwa ya kujitokeza kwa wingi katika kugombea hizi nafasi. Kwa hiyo mimi ni wasihi jamii wawape ushirikiano wa kutosha, kwa sababu naamini kabisa viongozi hawa wanakwenda wakipata fursa ya kuwa viongozi, wakichaguliwa, yale ambayo yako katika jamii, changamoto zilizo katika jamii, maana yake wanakwenda kuzitatua kwa pamoja.
Nikisalia kwako Bwana Matthew Singau, hapa tunazungumzia kuhusiana na vijana hawa. Sasa hebu tupe mtizamo mfupi kuhusiana na mambo ambayo wagombea hawa ambao wamepata nafasi ya kupeperusha bendera za vyama vyao na pia kupata nafasi ya kugombea nafasi katika maeneo hayo ambao wao wanagombea, wanapaswa kuzingatia nini ili kulikamata kundi la vijana au kuwashawishi vijana kuwachagua?
Asante. Kule waliko vijana yapo mambo mengi ambayo vijana wanakutana nayo, wanakumbana nayo. Kwa hiyo mimi ni waase tu, ni washauri tu wao wagombea vijana warudi kwa vijana wenzao wakati wakiendelea na kampeni, warudi kwa vijana wenzao pia wachukue au watambue zile changamoto ambazo vijana ambao hawajapata fursa ya kuzisema zile changamoto, zipo ambazo zimetamkwa wanazifahamu, lakini zipo ambazo bado hawajazifahamu kama wagombea. Mimi ni waombe kwamba wakakutana na hiyo kundi la vijana, wawasikilize wanasema nini. Kwa sababu tunazungumza vijana na sio tu uongozi wa vijana. Maana yake atakapopata fursa ya kupata uongozi, na tukumbuke hawachaguliwi na vijana peke yao, wanachaguliwa na makundi mbalimbali ya watu. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana waliopata fursa ya kuwa wagombea kwa nafasi hizi za uongozi katika serikali, washuke kwa wananchi, wakachukue zile changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye maeneo yao. Itakuwa ni nzuri zaidi na itawarahisishia vizuri zaidi katika suala zima la utendaji kazi wao. Kwa hiyo mimi ni waase na niwaombe hivyo kwamba washuke kule chini.
Naam, shukrani sana. Bwana Kulwa Mafuru.
Naam.
Wewe kama kijana umewasikia hapo Bwana Geoffrey Mkumbwa pamoja na Matthew Singau. Hebu tupe maelezo mafupi sana kwamba unawaambia nini vijana katika kuelekea zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwanza mimi naomba washiriki siku hiyo ya tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua vijana wenzao na wasapoti. Mimi naamini kabisa vijana sio kama eti hawajitoi kwenye ushirikiano, kwenye masuala ya kijamii. Hapana, tunajitoa sana. Ukiangalia masuala ya humu barabarani, kila barabara tunazopita, hata kama labda jembe afanye nini, lakini tukiwakuta tu watu wanafanya shughuli kama hizi, huwa michango yetu ni mikubwa sana. Tunatoa fedha, tunakuta zimefungwa kamba barabarani, tunatoa michango. Hivyo kujitoa, tunajitoa sana. Hivyo mimi niseme tu na nawaomba vijana wenzangu waendelee na kuwa na moyo huo wa kujitoa, ili tufute kabisa hizo kauli za kwamba vijana wajitoe kwenye masuala ya kijamii.
Naam.
Tujitoe sana. Kwanza serikali za mitaa ndio sukumo lenyewe la maendeleo. Hivyo naomba sana wajitokeze. Serikali ndipo inakuanzia. Bila kufanya hivyo mitaa itakuwa haina maendeleo. Mimi naomba tu wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 27.
Jina langu ni Justin Kiuzu. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Gumzo la Vijana pamoja na Bwana Geoffrey Mkumbwa na Matthew Singau, bila kumsahau mwenyekiti wa waendesha pikipiki almaarufu bodaboda kutoka katika kijiwe cha Tukuyu mjini.
Tukiwa na mada inayosema mwamko wa vijana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024. Usikose kusikiliza kipindi hiki cha Gumzo la Vijana kwa wakati mwingine. Endelea kuitegea sikio 105.7 Chai FM. Kwa heri.
Inside of me, just lift up your voice and say, nitajaribu tena kesho, nitaamka upya na nisonge, hata wakipenda kunivunja, mambo yakizidi unga, sitashindwa kujivuta, kesho naamka upya, kesho naamka upya. Some days I know that you think of surviving, but you sleep and wake up and don't feel like fighting. But there's space in your soul to keep wanting more, to desire to soar. But some days you know that their words, they mean nothing. So how about you try this time? Lifting up your head and say, I'm worth more than I see. There's more inside of me. Just lift up your voice and say, nitajaribu